Wakulima wa mihogo katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wamewataka wagombea wa viti vya kisiasa katika kaunti hiyo kuzingatia kukamilisha shughuli za ujenzi wa kiwanda cha kusaga mihogo cha Simba Chai. Ujenzi wa kiwanda hicho ulianza miaka 7 iliyopita.
Ni kilio cha wakazi na wakulima waliokongamana katika uwanja wa kiwanda hiki. Ni kiwanda kilichojengwa kwenye ardhi ya ekari 2. Wanasema kwamba wamekuwa wakikadiria hasara maradufu baada ya kushawishiwa kupanda mihogo kwa wingi na kuasi kilimo cha mahindi, wakipewa ahadi chungu nzima kwamba kiwanda hiki kitanunua na kusaga mihogo yao, mbali na kuongeza dhamana ya zao hilo.
Hakuna chochote yenye iko ndani. Kiwanja imekaa mbovu kabisa. Na wanasema watu walitumia pesa mingi ati bilioni sijui bilioni 100. Hakuna pesa alitumia. Hiyo kiwanja inakaa bure tu ndani yake.
Skeleton. Hata mashini zimeletwa hapa na imeng'olewa tena, ati mashini hiyo sio kawaida, ati ingine inaletwa.
Kadhalika, wamesema kwamba iwapo kiwanda hicho kitaanza kufanya kazi, ajira kwa vijana itapatikana huku kiwango cha umasikini cha asilimia 66 kikipungua.
Wakati yenye ilijengwa tulikuwa tunatarajia tutakuwa na ajira kubwa sana ya vijana. Tukalima mihogo mingi sana ambapo haijatusaidia.
Ambapo tulipeana 205, ambapo hii factory ndio ilinunuliwa hii shamba kama ya soko, lakini baadaye 2015 ikageuzwa usa, ikasemekana itajengwa factory ya muhogo. Muhogo ikapeana miche, miche ikakuwa. 2016 hatukuiona muhogo ikiendelea hapa, ambapo wakulima walikuja wakauza hiyo muhogo kwa ile bei ya kuanguka tu, ambapo sasa hivi hata hivi sasa hivi hiki kiwanda ilikuwa imetengenezwa imeisha, lakini ikakuja baadaye ikasemekana hii haikujenga kulingana na vile inatakana kwa viwanda.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.